Na mtazamaji, utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kuwa China imejipatia sifa miongoni mwa Wakenya kwa kuwa mshirika wa karibu zaidi wa kiuchumi katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Utafiti huo unaonyesha kuwa ushawishi wa Marekani nchini Kenya unaendelea kupungua. Fadhili Mpungji anatuletea taarifa hii kwa kina kutoka Beijing.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kituo cha utafiti cha Pew kilicho chini ya taasisi ya ushauri bingwa mjini Washington DC, sehemu ya Wakenya wanaotaka serikali yao iweke kipaumbele katika uhusiano wa kiuchumi na China imeongezeka kwa asilimia 10 kutoka mwaka 2019 hadi asilimia 48 mwaka 2025 na kuwa sawa na Marekani. Hii inaonyesha kuongezeka kwa ushawishi wa China nchini Kenya, uchumi wa pili kwa ukubwa duniani. Alama za Marekani za mshirika wa kiuchumi anayependelewa zaidi zimepungua kutoka asilimia 52 hadi asilimia 48 katika kipindi kabla ya janga la COVID. Kituo cha Pew kimesema kwenye utafiti huo uliofanyika kuanzia Januari 8 hadi Aprili 26 mwaka huu umeonyesha kwamba katika miongo miwili iliyopita China imekuwa na ushawishi wa kiuchumi kwa Kenya kupitia miradi yake ya maendeleo ya miundombinu kupitia mpango wa ukanda mmoja njia moja, yaani BRI, uliozinduliwa mwaka 2023. Kenya imekuwa ni mmoja wa wapokeaji wakubwa wa uwekezaji kupitia mpango wa BRI, ikiwa ni pamoja na reli ya SGR inayotoka Mombasa hadi Nairobi, barabara kuu ya Nairobi yenye urefu wa kilomita 27, barabara kuu ya Thika yenye urefu wa kilomita 50 na miradi mingine. Kwenye nchi tisa zenye kipato cha kati zilizofanyiwa utafiti, wastani wa asilimia 58 wanasema uwekezaji kutoka China ni mzuri kwa sababu unaleta nafasi za ajira.